Taifa la Tanzania limepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai aliyefariki dunia leo Jumatano Agosti 6, 2025 wakati akipatiwa matibabu katika moja ya hospitali jijini Dodoma. Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 62. Taarifa rasmi ya kifo chake imetolewa na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson. Amenukuliwa katika barua ambayo imewekwa rasmi ikiwa na maelezo haya hapa. Kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa Bunge Job Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subra katika kipindi hiki kigumu. Dr. Tulia amesema ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu na kamati ya mazishi inaendelea kuratibu taratibu zote za mazishi na taarifa zaidi zitatolewa kadri mipango inavyoendelea. Huu ni wasifu wa Job Ndugai. Majina yake kamili anaitwa Job Yustino Ndugai. Tarehe ya kuzaliwa ni Januari 21 mwaka 1963. Taarifa za kifo chake zimetolewa leo Agosti 6, 2025. Amefariki akiwa na umri wa miaka 62. Alizaliwa huko Kongwa, Dodoma. Job Ndugai alihudumu kwa muda mrefu katika siasa za Tanzania akiwa miongoni mwa wanasiasa waliotumikia taifa kwa uadilifu na uthabiti mkubwa. Elimu yake na maisha ya awali. Ndugai alisoma shule mbalimbali za msingi na sekondari nchini Tanzania kabla ya kujiunga na vyuo vikuu ndani ya nje ya nchi ambapo alipata elimu katika masuala ya biolojia na ualimu. Aliwahi pia kufanya kazi kama mwalimu kabla ya kujitosa kikamilifu katika siasa. Safari ya kisiasa. Marehemu alianza kuonekana zaidi katika siasa baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa mwaka 2000 kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM, nafasi aliyoishikilia hadi umauti ulipomkuta. Mwaka 2010 aliteuliwa kuwa naibu spika wa bunge na baadaye mwaka 2015 alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi aliyoshikilia hadi Januari 2022 alipong'atuka rasmi. Katika kipindi chake kama spika, Job Ndugai alikumbukwa na msimamo wake wa kulinda hadhi ya bunge na kusimamia nidhamu miongoni mwa wabunge. Alihusishwa na mabadiliko mbalimbali ya kanuni na kuimarisha utendaji wa chombo hicho cha kutunga sheria. Mchango wa taifa. Mbali na kazi ya usimamizi wa bunge, Ndugai alishiriki kikamilifu katika maendeleo ya wananchi wa Kongwa. Aliweka mkazo katika elimu, afya na miundombinu. Alikuwa kiongozi mwenye kujielewa, aliyeheshimu misingi ya demokrasia na mwenye msimamo thabiti katika masuala ya kitaifa. Kifo cha Job Ndugai ni pigo kubwa kwa taifa, hasa katika kipindi ambacho uzoefu wake katika uongozi na siasa ungehitajika zaidi. Taifa litamkumbuka kama mzalendo, kiongozi mkomavu na spika aliyeacha alama isiyofutika katika historia ya Bunge la Tanzania. Pumzika kwa amani, Mheshimiwa Job Ndugai.